Lakini kwa upande mwingine tupo na Nini, na kiukweli Nini, ikija kwenye upande wa muziki wako, mashabiki wanalalamika sana kwamba unawacheleweshea sana kazi kuachia. Kwa mfano mwaka jana ulikuwa kimya sana muda mrefu, sijui tatizo liko wapi?
Ni issue tu za kimanagement, unajua eh. Kwa unajua ukiwa chini ya management, ukiwa chini ya uongozi, uongozi unakuwa una mipango yake, una target zake. Kwa hiyo yeah, ni sababu kama hizo. That's why nasema kwamba it's personal kwa sababu siwezi kuweka wazi nikasema kwamba hivi na hivi na hivi. Ni issue za kibiashara na za kimikataba zaidi.
Ila post yako ile ya Nay wa Mitego ambayo chini uliandika maneno mengi sana pale kwenye caption, wengi wanajiuliza, je, mmerudiana au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na ukizingatia huu ni msimu wa makopa kopa mujarab, tukiwa tunaelekea Valentine's Day, imekuwa swali la wengi sana. Then baadaye tena ukaja kumpost Wise na kuuliza kwamba kupost ma ex ni mbaya kwani? Then ukaja baadaye ukazifuta. Hii process yote watu kiukweli hatujaielewa. Labda utueleze kitu gani ambacho kilikupush mpaka ukaamua kumpost Nay wa Mitego, then ukaja ukampost Wise na kuandika maneno yale pale chini, alafu baadaye ukaja kuzifuta.
Mi nahisi nilikuwa na deliver a message. Sijarudiana na mtu yoyote. I'm single. And kitu ambacho pale nilikuwa najaribu kukifanya ni kudeliver tu message kipindi hiki cha Valentine. Ni kwamba unaweza ukawa na mpenzi wako mlipendana, unajua, alafu kipindi kama hiki ni kipindi cha wapendanao. Kuna watu ambao wako single, walikuwa na wapenzi wao lakini huwezi jua kuna kitu kimetokea, mapenzi tena yameisha, alafu sasa hivi ni kipindi cha Valentine. So what I tried to do ni kwamba sio mbaya kuwakumbuka ma ex zako especially kwenye kipindi hiki cha Valentine kwa sababu ni kipindi cha wapendanao na kama mtu ulimpenda, yeah, sio vibaya.
Nani pale alianza?
Nay alianza of course.
Nay kambwaga kaja.
Yule Wise mimi nilimpost tu kama message. Wise ni mshikaji wangu, ni mtu wangu wa karibu sana, sana sana, ni mtu ambaye tunafanya kazi. Mambo mengine personal hayo no.
Ila Nini, hivi unawezaje kumanage kudate na boss wako, mtu ambaye mnafanya wote kazi, then baadaye anakuwa ex, maana yake mnaachana? Haikusumbui au kukuletea shida yoyote especially kwenye upande wa kazi?
Kiukweli kwa upande wangu mimi ninaweza nika manage kwa sababu even before hayajatokea aliyotokea tulikuwa tushajiwekea limitation kwenye kazi, tunafanya kazi, mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo hata sasa hivi kwa sababu kwanza mimi nina manager wangu, mimi nina manager wangu mwingine kabisa anaitwa Kudabua, yani ni mwingine kabisa tofauti na Nay. Kwa hiyo mimi nikirecord, nikiwa na kazi yangu au nikiwa na issue yoyote ile ya kazi, na approach kwanza manager wangu, then manager ndo anafikisha kwa boss. Kwa hiyo it's easy kwa sababu sio kwamba muda wote eti nakutana naye yani nina deal naye, si deal naye mara nyingi. Mimi mara nyingi na deal na manager wangu basi. Unajua kuna maisha baada ya mapenzi, kuna maisha baada ya mapenzi. And hichi ndo kitu ambacho mimi naishi sasa hivi kwamba nilikuwa na mahusiano before, lakini kuna maisha baada ya mahusiano, na hii ndo hivi sasa hivi tulivyo, yani kazi. Kwa hiyo watu wasi stick sana kwenye ile fikra kwamba mtu kiachana naye eti ndo basi. Unajua kuna leo na kesho, huwezi jua nani atakusaidia mbeleni. Kwa hiyo kuachana isiwe vita, kuachana isiwe ugomvi. Maisha yanatakiwa yaendelee kwa sababu you never know.
Na tukiongea in real sense, kwa sasa hivi industry ya muziki inakuwa na day after day tunazidi kupata wanamuziki wa kike wapya. So tukizungumzia sasa hivi industry ya muziki inakuwa kwa kasi sana, ni wasanii gani wa kike ambao wanamuinspire Nini kwenye upande wa muziki hapa Bongo?
Vanessa Mdee, Maua Sama, kuna mtu kama kuna watu kama kina I say Vanessa Mdee, Maua Sama, kuna mtu kama Mwasiti, kuna mtu kama Nandy, kuna mtu kama nani mwingine, nani wa mwisho naweza nikamtaja. Kuna kina Mimi Mars, ni watu ambao wanafanya vizuri.
Refresh.